Ngoja nimalize yangu dakika kidogo tu. Waziri wetu wa ulinzi Mheshimiwa Eugene Wamalwa, party leader wa chama mpya cha DAP, Mheshimiwa Munyinyi, deputy party leader, Mheshimiwa Savula, Mheshimiwa Bulindo, Mheshimiwa wengine ambao wako hapa, wale ambao wanawania kwa kiti cha DAP Kenya, wazee wa mama na vijana, hamjamboni? Mimi niko na furaha sana kuwa hapa siku ya leo baada ya kuambiwa kwa muda mrefu kwamba nikatoe uniform na nikaitoa baada ya kufanyia serikali kwa muda mrefu sana. Na lile jambo ambalo watu wetu hawajui, na nikisema watu wetu ni Wakenya kwa jumla, ni kwamba sisi, mimi na Mheshimiwa Eugene Wamalwa tumekuwa kwa serikali ya Mheshimiwa Kibaki, wale watu ambao tunataka Western Region, wale senior most in government, yeye akikuwa waziri, mimi nami nikikuwa RC, PC wa Rift Valley. Na kila mara tunapata ile habari ambayo inaendelewa katika ulingo wa siasa, vile wanasiasa wetu wana behave. Na mnajua kwamba siasa ndiye na manage allocation of resources. Kama hujajipanga vizuri kisiasa, unapata mambo mengine yanaachwa nje. Na sisi tukaangalia hii chama chetu ambacho watu wanasema ni chama chetu, chama cha Simba. Ukikiangalia vile kinaendesha masuala yake na vile kinaangalia masuala ya watu wetu kule nyumbani, ilikuwa na upungufu mkubwa sana. Na ukiangalia tabia ya Simba, Simba akikuwa mchana, kijana anakuwa barubaru kabisa, anakimbia, anafanya nini, lakini simba huwa hawindi. Ni simba wa kike ndiye anamletea chakula. Si mnajua hivyo? Yeye kazi yake ni kukula na kunguruma. Si ndio? So hawa viongozi wa chama cha Ford Kenya walichukua hiyo kuwa literally. Na sisi tukasema kwa sababu wameangalia kwamba wao ni simba, pia tafika mahali kuna tabia ya simba. Simba akizeeka huwa anafukuzwa ama anatoka polepole anapotea. Na sisi tukasema tusipojipanga mapema, huyu simba atakuja kutoka atuache kwa mataa. Na tukaongea tukakubaliana. So wale ambao kumekuwa wananiambia kwamba Natembeya, ingia kwa chama cha DAP, fanya hivi ama kuja pande hii, tafuta kingine, ningependa confirm leo kwamba tulikaa chini na Mheshimiwa Eugene tukakubaliana kwamba political direction ya Western Region itakaa namna gani. Maana kama jamii ambaye ni kubwa, number 2 in Kenya, but the fastest growing community, hatuna mahali ambapo uamuzi unafanyiwa. Kama mambo yanagawanywa, sisi tunangojea wengine wakule, alafu tupiwe nini? Na ile mabaki pia unatupiwa, mnang'ang'ania kula, hata mnaweza kuuana. Tukasema kwamba tutaendelea namna hii. Lazima tujipange vizuri. Tuko kwa serikali, watu wamenyamaza, wanakaa kwa baridi tu. So tumesema tukue na chama ambacho kitakuwa platform ya watu wetu kuanzia kule Western Kenya, chama ambacho kitagrow. Na kule Western Kenya mwenyewe mnajua Western Kenya ni face ya Kenya. Hakuna mtu ambaye hayuko wapi. Ndiposa naona wale watu wako Western na jamii zingine ziko nje ya Western, wakati watu wanaunda vyama wanajifanya kwamba wanakuja kuongea na watu wao kule Western. Sababu kule hatujajenga nyumba yetu ikakuwa dhabiti. Hata wale ambao wako pale wanakaa, lakini wanahisi kwamba hii nyumba ambayo iko hapa sio nyumba nzuri, haitoshi. So tukaunda chama cha DAP. Kama founding member wa DAP, mimi niko ndani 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 kabisa. Na hiki chama kitatupeleka mbali. Sisi tumesema kwamba siasa ya matusi hakuna, itakuwa siasa ya nini? Ya hygiene. Nilikuwa naambia wenzangu kule walikuwa wanasema Natembeya akitoa uniform tutafinya yeye, atajua hajui, tutapiga Natembeya kabisa. Na nimetoa uniform. Na nimeangalia ile vita wamekuwa wanapigana hata wakati wa by election, wanatumia marungu, wanatumia ile inaitwa nini, mipini ile ya majembe, ile inaitwa kimini, si ndio? Mimi nimepigana na Mungiki, nimepigana na bandits, nimepigana na magaidi hapa Eastleigh nikikuwa Deputy County Commissioner, nimeenda kule Samburu, nimepigana na watu ambao wanabeba bunduki ile mzito. Juzi nisema kwamba kuna majangili hapa huko na bunduki ingine ambayo sisi polisi hawana, wengine wakasema Natembeya anaongea ajui, baadaye tukawashika huko na M16 ilipatikana huko, walikuwa wanakataa ile mzito mzito.
Sasa mtu ambaye amepambana na vitu mzito aina hiyo atatishwa na rungu? So tunasema kwamba tuache tu mambo ya kutisha na watu na kuleta siasa ya vita ya watu kupigana na kumwaga nini damu. Ikuwe ni ideas ile ambayo ita transform maisha ya watu wetu. Hiyo ndio tunataka, ili tujiunge pamoja, tuache mambo ya kupangwa pangwa hiyo ovyo ovyo hii. Sasa hata ile mambo yamefanyika juzi kwa chama cha ANC na Ford Kenya, nini ilifanyika huko? Nyinyi mnaelewa nini nimeelewa kule kweli? Watu wana compete, watu wanasema they are presidential candidates but they are holding joint rallies. Hiyo ni nini? Ni wapi kitu kama hiyo imefanyika dunia hii? Lakini kuna mtu amepangwa pale, ameaibika, amekosa kwenda kuambia kule nyumbani kwamba amefanya nini? Amepangwa. Sasa anajificha hapa, sijui wakati kitaumana sasa isemekane president ni nani, watatuambia nini? Hatutangoja hiyo aibu, tumeaibishwa ya kutosha. Iko Wakenya wamepiga hesabu wakasema kwamba sio watu walipewa 300 million ukigawanya na population ya Western, ati kila Mluya atapata ati 42 shillings. Ati ni chai moja kikombe moja na mandazi ngapi? Ati hiyo ndio value ya Mluya kweli? Hapana, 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 hapana. Wamama wetu wamezaa watoto ambao wako tayari kuchukua hatamu ya watu wetu ya Western Kenya. Wakati wa ukombozi imefanya nini? Imefika. Tumeelewana? Hatutaki kucheza na kura yetu tena. Saa hizi kila mtu ambaye anapanga kura, hawa wale mababe wa kisiasa anapanga kwao wakijua kwamba at Western region at ni swing vote. The second largest community in Kenya, hata by common sense itakuwaje swing vote? There's something wrong, si ndio? We want to correct that. Na mimi hii ukali yangu ambayo niko nayo, mimi siwachi. Watu wanasema tupembeleza kura kidogo, sijui sema nini. Ile matatizo ambayo tuko nayo kule Western inataka ukali, si ndio? Kupigana na umaskini haitaki ushenzi na kupembelezana na watu wafisadi wanaiba pesa ya umma alafu tunacheka nao ndio upendwe, si ndio? Wafisadi lazima wajue watakanyaga mbao. Hii hatuwezi kukubali. Maana ile pesa yote ambayo inakuja kwa jamii lazima ihudumie mwananchi wa kawaida, kawaida ya pale nini ainuke, si ndio? Kwa sasa kule bei ya mbolea ni mbaya, shilingi 6,000, si ndio? 6,000. Lakini tumeongea na waziri na atakuja kule kwa my homecoming tuone itakuwa namna gani. Lakini wale magavana wapya wa Western Region, sisi tumesema kwamba gunia moja ya mahindi itakuwa inanunua gunia moja ya mbegu, si ndio? Ya mbolea, si ndio? One for one. Hapana uza mahindi gunia 4 alafu unanunua mbolea gunia, haiwezekani. Hiyo sio biashara bwana, si ndio? Na tutaambia serikali kwamba ukilima mahindi kutakuwa na guaranteed minimum return, kwamba ukilima mahindi unajua kwa mwaka hata kama mvua imefail ama utapata shilingi 4,000 kwa gunia moja. Kama serikali subsidy, so be it. Lakini kubahatisha biashara na watu wetu kuumia, hatutawahi kufanya nini? Kukubali. So safari imeanza na safari ni ndefu, hatutapotea, tuko focused, hatutakuwa distracted. Wala ambao wanataka kuleta matusi waje wafanye nini? Walete matusi, si ndio? Matusi ni kama hilo umechemsha maji moto, ukimwagilia kwa nyumba ya nyasi inachomeka. Haiwezekani, haiwezi chomeka, just a waste of time. Kwa hivyo let them back. Wale ambao wanataka kupweka wafanye nini? Problem za watu wetu hazina time ya kutukanana, iko tu na time ya kufocus, tujue tutapeleka watu wetu mbali, si ndio? So viongozi wetu wa chama, Mheshimiwa Munyinyi, Mheshimiwa Savula, hii chama iko kwa mikono yenu. We hold the vision for this party. We know where this party is supposed to go. In another 5 years, we want to be on the negotiating table, talking about serious things. Sio mambo ya kuja kupangwa kwa NDC. Hapana, hapana, hapana. We want to plan, proper planning. So ningependa sana kuwashukuru na niwakaribishe kule nyumbani tarehe 29, wale ambao wataweza mkuje kule Kitale, tutawapanga kwa fair. Kutakuwa na sherehe ya kukata na shoka huko. Tumeelewana? Watajua watu ya Western wanakaa namna gani. Na watu ya Western sio Waluhya peke yake, jamii zote za Kenya ziko wapi? Western. Watakuwa wataona ile galaxy ya Kenya siku ya Jumamosi, Wakiona uongozi mpya katika dunia hiyo ya Kenya ukizaliwa. Mungu awabariki sana, Mungu awarehemu, asanteni sana.